Serikali ya kaunti ya Embu ina mpango wa kufungua kituo cha kwanza cha ujumla katika hospitali ya kiwango cha tano katika kaunti ya Embu kitakachoshughulikia visa vya magonjwa sugu na yale ya kuambukizana. Gavana wa Embu Cecily Mbarire amesema kwamba kituo hicho kitakuwa cha kipekee na kitawezesha matibabu ya magonjwa kama vile HIV, kifua kikuu, malaria, kisukari na shinikizo la damu. Aliyasema haya kwenye taarifa iliyosomwa kwa niaba yake na waziri wa vijana, jinsia, michezo na tamaduni kaunti hiyo Jane Waruga wakati wa maadhimisho ya siku ya ukimwi ulimwenguni Disemba mosi. Aidha, imebainika kuwa visa vya HIV Embu vimepungua kutoka asilimia 9.1 mwaka 2019 mpaka asilimia 4.3 mwaka 2021, visa vya watoto wakiambukizwa HIV vikiongezeka.
My government is opening the first syndemic center in the country at the Embu Teaching and Referral Hospital that will set pace to manage syndemic diseases, that is HIV and AIDS, tuberculosis, under one roof. This is critical to the attainment of the well-being of all the people. The government aims to allocate more funds towards HIV and AIDS prevention and control activities. Our vision is to have a county free of HIV infections, stigma and AIDS-related deaths. We intend to achieve this through provision of comprehensive HIV prevention, treatment, and care.
0 to 14 years, every year we are getting 36 cases, close to 40. 14 to 19 cases, 14 to 19 years, we are getting close to 50 cases per year, new HIV infections. Should we have those cases? Should we have? Na ndiposa nime acknowledge madaktari kwamba we should end new HIV infections. Wacha tubaki na ile daktari ametuambia hapa, the already positive cases, the 11,000 in Embu. Embu tuko around 610. So if we are able to stop at that and we treat these ones waendelee kupewa ARVs, then we protect the 600 remaining from getting to the 11,000.